Kama mtakavyokumbuka, ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza ulianza mnamo mwaka 2017. Ujenzi huu umegawanyika katika vipande vitano, ikipita katika mikoa 9 ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Simiyu, Shinyanga na Mwanza. Kwa sasa ujenzi unaendelea katika vipande vitatu. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300, ujenzi umefikia asilimia 95 kama mkurugenzi wa TRC alivyosema hapa. Lakini pia kipande cha pili Morogoro Makutupora kilomita 422, ujenzi umefikia karibu kilomita 70, asilimia 77. Kipande cha tano Mwanza Isaka kilomita 341, ujenzi umefikia asilimia 4. Hivyo kwa ujumla kilomita zipatazo 1063 za njia kuu za reli pamoja na njia za kupishana zinaendelea kufanyiwa kazi na wakandarasi mbalimbali. Hii ni kazi kubwa yenye kuhitaji uthubutu mkubwa wa serikali na wananchi wake. Nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa mafanikio hayo na hongereni sana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na ujenzi unaoendelea kwa vipande vitatu, leo hii tumekusanyika hapa katika hafla ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande kingine cha reli kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368. Mkataba uliosainiwa kati ya serikali kupitia shirika la reli na kampuni ya ujenzi ya Yapi Merkez kutoka Uturuki. Mkataba huu ni wenye thamani ya fedha za Kitanzania kama ilivyosemwa trilioni 4.41 ukijumuisha na kodi ya ongezeko la thamani. Hii sasa inafanya jumla uwekezaji wa ujenzi wa vipande vinne kati ya vitano vinavyoendelea au vya awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kufikia kiasi cha shilingi trilioni 14.7 za Kitanzania, na hizi ukijumuisha na kodi. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tayari nimeshaagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania kukamilisha taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kipande kilichobaki cha Tabora Isaka na kipande kipya cha awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya SGR kutoka Tabora hadi Kigoma. Nimeshaambia wizara waanze hiyo kazi. Baadaye tutatoka kama alivyosema waziri au mkurugenzi wa TRC kwamba tutatoka Kaliua Mpanda mpaka Karema ambako tunajenga bandari kubwa ya Karema ambayo itakuwa kiunganishi na bandari ya Kalemi upande wa DRC na reli ya kwenda Kindu mpaka Lubumbashi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, uwekezaji mpaka sasa hivi ni trilioni 14.7. Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa hiyo ni lazima tumalize huu mradi, tukope twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe.
Na naomba niseme jambo moja. Tunapozubaa sisi hapa Tanzania hatuko peke yetu. Tumepakana na nchi kadhaa. Tuna njia tunazozitumia sisi kujenga reli, kupanua bandari, sijui kujenga meli, nchi jirani zinafanya hivyo hivyo. Na resi zetu ni kuikimbilia nchi ya DRC. Kwa sababu DRC ni nchi kubwa, ni soko kubwa. Kwa hiyo kila mtu, kila nchi inatoboa njia zake ili tufike huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mnaosimamia hii sekta, tuendeni, mimi niko pamoja nanyi, tutasimama kuangalia mikopo inayotufaa tukiongozwa na governor wa Central Bank, atatuongoza wapi, na waziri wa fedha yuko hapa, mikopo gani inatufaa, tutachukua tumalize reli hii na tumalize kama tulivyopanga, ili reli ifanye kazi, itengeneze fedha tuweze kulipa mikopo tunayoichukua. Aidha, tuna mpango wa kujenga vipande vya reli vya kutoka Uvinza hadi Musongati Burundi, na kuendelea kama nilivyosema hadi DRC na Isaka hadi Kigali Rwanda.